Aje wasee, naitwa Willy, hustle yangu ni nduthi. Mimi after kumaliza high school nilienda college, kasoma soma college, juu mzazi hakuwa na pesa vile singeendelea, life ikakuwa ngumu, nikaingia mjengo, nikafanya fanya mjengo, nikafanya fanya mjengo, nikakuwa na kababa shop, kinyozi kadogo hivi, nikafanya fanya hapo hivyo, nikapata do kidogo, nikaenda pale nikaongea na rafiki yangu, akaniongeza kitu, nikanunua kapikipiki. Hapo ndio nikaanzia hustling sasa kuingia mzuri. Kazi nimeanza last year, hii ni mwaka ya pili tangu nianze hii kazi ya motorbike kuhustle. Huwa napigiwa simu, msee anataka delivery, msee anataka kupelekwa mahali mbio mbio hivi job, watoi shule, na wale wenye wanaenda kazi mapema lazima niwapeleke mbio mbio. Hapo ndio siku huanzia. After kuamka kupeleka wenye wanaenda job watoto kwa shule, ndio naendanga sasa penye nabebea kwa shimo, natulia hapo, nangoja mteja hapo ama mwenye ananipigia simu na nataka ni deliver kitu mahali. Hapo ndio ndachomoka niende nichukue ile kitu ni deliver, ama mwenye ananipigia nataka nimuendee msee mahali, nachomoka naenda nachukua msee namletea, narudi hapo kwa shimo. Pale huwa sibebi watu pekee. Unaweza nituma nibebe msee nikuletee, unaweza nituma nikuchukulie kitu mahali, mzigo hivi. Unaweza kuwa mzigo unataka ipelekwe mahali pia, hiyo yote nafanya. Mostly huwezi jua mzigo ni gani. Kuna ile unaweza jua, unaweza ambiwa enda mahali uchukue box ya vitu ulete. Unaweza tumwa enda mahali uchukue gas ulete. Unaweza tumwa mahali enda uchukue mteja. Unaweza tumwa hata mahali kupeleka kitu, wewe unapeleka. Unaweza beba mtu kupeleke mahali, huyu mtu hujui mfuko yake iko aje. Umekubaliana maybe bei, kufika huko unapata pesa yenye ako nayo ni kidogo, ama na penye anaenda huwezi muacha kwa barabara. Sasa inabidi umemfikisha, anakupea ile kidogo. Ama unapata mtu ni customer wako, anakuambia nipeleke mahali, maybe saa hiyo hana do, na juu ni mtu wako lazima wewe utamfikisha ndio usimwangushe. Challenge nyingine, mwenye unabeba maybe mostly hao wa barabara, hujui mtu, hujui ni mwizi, hujui ni nani. So hiyo ndio challenge kubwa kwa hii job. Ukikuja time hii ya corona, biashara haijakuwa mzuri, ilikuwa imeharibika sana sana sana, ilikuwa imeharibika, watu wana do. So sometimes unapata tu umeshinda pale kwa stage juu wakati shule zilikuwa zimefungwa, huna watoto unapeleka shule, kazi zimefungwa, hauwezi peleka msee job. So inabidi tu umetulia pale kwa stage, nangoja mpita njia. Pia wapita njia sio wengi, ni wachache. Challenges zingine, kuna place zingine unapata barabara ni mashimo na msee anakuambia ako na haraka, ama mwenye amekutuma amekwambia uharakishe na inabidi urun na time. So hizi mashimo pia unapata shock za gari yako juu ya gonga gonga ile mashimo zinaisha haraka sana. Kitu gava inaweza fanya hizi challenges zote, kutuundia barabara. Sahii mafuta pia, mafuta inapanda tu, inapanda tu. Hakuna siku nasikia mafuta imeshuka, mafuta inapanda tu, lakini bei haiwezi panda, bei ni ile ile. Mafuta ikipanda bei ni ile ile, mafuta ikipanda bei ni ile ile. So gava pia inafaa iangalie story ya mafuta ndio waweze kufanya job poa. Hii hustle kwangu naona kama niko sawa, hata kama sio vile, bali naweza sema at least hii niko sawa, sio kama ile zamani. Hii hustle inaweza kimu mahitaji yangu, hata kama sio yote, lakini iko fiti.
Sasa mavijana wenye wako huko nje, usikae tu hivi ati siwezi fanya ile kazi, siwezi ile, ati juu umesoma. Siku hizi mtu angalii masomo. Ingia pale, pikipiki unaweza pata. Ongea na marafiki, chenye umeweka kidogo, utapata msee pale atakuongeza. Utaenda uchukue ka pikipiki na uanze biashara, uanze kuhustle. Mayouth wenye wanaenda na pikipiki, kitu ya kwanza, msee akikuja hata aguze pikipiki yako ama agonge pikipiki yako, si ati mnaanza kupiga gari, mnavunja vioo, mnachukua mafuta mnamwagia, mnachoma gari. Hiyo haisaidii kitu. Chukua huyo msee, mnaketi chini, mnasuluhisha, mnaongea. Yako vile ulinunua na uchungu, pia yake ujue alinunua na uchungu. So ni poa mketi chini, mnaongea, mnasuluhisha hiyo maneno. Kijana mwenye need kuingia kwa hii pikipiki business, kitu na need ya kwanza, na need kuenda driving school, ufunzwe rules and regulations za barabara. Huwezi tu enda uingie barabara hivi, uende tena ufunzwe ku drive pikipiki. Na after hapo unatafuta shimo mahali, huwezi tu enda usimame hivi usimame hivi. Pia watu watakushuku, either wewe ni mwizi ama mambo mengine. Lazima ujuane na wenzako, uende hii shimo, hii shimo, hii shimo, ukiongea na wao utapata mahali penye utakuwa unasimama. Ukiamka asubuhi, piga hustle yako ya simu, pale ndio unaenda kupumzika. Unangoja mteja ama unangoja mwenye anakupigia simu. Juu watu wengi wanasema pikipiki, watu wa pikipiki ndio wezi. Hata pia watu wa gari kuna vile pia huwa wanablemiwa ni wezi, na sio wote. So kwa saa hizi juu pikipiki kwa jamu utapita. So ule mwizi mwenye alikuwa anaiba na gari saa hii anatafuta pikipiki. Juu anajua hata nikimbizwa ndapitia pale kwa jamu na nitatoroka. Si ati ni watu wa pikipiki ndio wezi. Ule mwizi alikuwa wa gari, huyo ndiye amechange akakuwa mwizi na akachukua pikipiki. Na mambo ya accident. Accident kitu ya kwanza inanga kinga kwa barabara. Hakuna mwenye vile unaweza toka na pikipiki uende pale ujipigishe gari. Maybe hiyo inakuanga bahati mbaya ama mkosi. Unakuwa tu umepata accident. Hizi pikipiki sio tena, sio 100%. Hii ni mashini. Wakati wewe unatoka ujui brake vile iko. Ujui nini itakufanyikia pale mbele. So wewe unatokanga tu na Mungu. Chenye naweza ambia marafiki zangu, ukiingia kwa barabara, kitu ya kwanza kuwa na helmet mbili, kuwa na reflector mbili na yako na ya customer. Ukiingia kwa barabara, jaribu kuenda mbio penye unaweza control we mwenyewe. In case of anything, hata unaweza simama. Si ati unakimbia tu ukimbie kwa barabara. Hiyo ndio ina cause accident. Okay, kwa saa hii, hii time ya corona, life ni ngumu. Kitu unahitaji ya kwanza pale, kuwa na face mask kaa hii. Kitu ya pili, helmet hakuna kushare. Piga yako peke yako. Kitu ya tatu, keep distance. Usi overload motorbike. Beba mmoja hapo. Kitu ya nne, sanitizer. Kumbuka kuchukua yako, beba yako. Pia mteja asahau yake, abebe yake pia. Mambo itakuwa fiti. Apart from pikipiki, mi huwa naandika nyimbo na record. Mambo na kurecord, mi sasa na record ya Uplift. Iko hapa Mirema. Hapo ndio nilichukuliwa. Career nilianzia place ingine, kaimba kidogo, kakuja Mirema. Patana tu na msee, kanionyesha studio. Ndio hapa so saa hii hapo ndio huwa naingia my free time na record pale mziki yangu, then videos zitakuja very soon. Ile ndo kidogo yenye napata kwa hii biashara ndio naingia naye pale studio, At least napata kitu ya kulipa huyo producer. Pia yeye ananifanyia kitu, anaelewa hii maisha pia yeye, na hii ingine naweza kujikimu mahitaji yangu.
Wewe ndiwe sababu ninaimba, wewe ndiwe sababu ninaimba.
Ukitaka kunipata unaweza nipigia kwa hiyo namba ya simu iko hapo chini, ama unanipata pale IG naitwa Holy Kid, pale Facebook tafuta page yangu hapo Holy Kid Kenya na utanipata. Tutaongea mengi pale. Hakuna mahali siwezi enda, hakuna mwenye siwezi saidia pia. Hapa tuko kusaidiana. Naweza keti na youth mwenzangu tuongee, tujue vile tutapeleka Kenya yetu mbele.